Tabora, karibu Toronto.
Na ni timu ya nne kutoka mwisho na iko kwenye alama ya yellow, yaani sio muda mrefu itaporomoka kuwa red. Mheshimiwa RPC amesema vizuri, amesema kwamba kuipandisha timu kutoka hatua ya chini kwenda juu ni kazi ngumu sana, na kwa kuwa sasa tunaning'inia mwisho pale tulipo, bado tuna uwezo wa kupanda, tunao uwezo wa kutoka pale ili tusianguke kabisa, tunao huo uwezo. Lakini jibu swali la Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nzega kwanza lijibiwe, na baada ya hapo sasa tuamue, je, tunahitaji kuwa na hiyo timu? Kisha amua kuwa na hiyo timu, basi tutafute namna yote ya kuisupport. Ina jina zuri sana United, lakini are we really united? Ndio swali ambalo naliangalia, au basi ni jina tu, lakini hatujawa kweli united kama, lakini tukiwa united I'm sure tutakwenda vizuri. Lakini jambo lingine kilichoua timu zetu za Tanzania ni Simba na Yanga. Yaani hao tunaoona hapa ni Simba na Yanga hao. Hata kama Yanga inacheza na Tabora United hapa Tabora, watashabikia Yanga. Hata kama Simba inacheza na Tabora United hapa, watashabikia Simba. Hakuna uzalendo. Hilo ni tatizo kubwa sana.
Daraja la kwanza au NBC Premier League kuna manufaa sana kiuchumi. Kwa mtazamo huo, kama timu inacheza hapa, awe ni mama ntilie atafaidika, awe ni mwenye gesi atafaidika, awe ni mwenye duka atafaidika, awe anayetunza uwanja atafaidika. Sasa ukiangalia ule mzunguko unaotengenezwa kwa muda mfupi, inakuwa ni faida kwa mkoa wetu, lakini kwa manispaa. Mwenye nguo atauza. Sasa ukiipoteza hivi hivi hii fursa ambayo unaiona ni ya kiuchumi, halafu hakuna namna yoyote ile ambayo uling'ang'ania katika kuishikilia ibakie, ikiondoka tu, huu uchangamfu unaotokea siku za mechi na biashara zinazofanyika kwa siku hizo mbili tatu zinaondoka, unakuwa umepoteza fursa ya uchumi. Lakini pia ziwe ni redio, vyombo vya habari, waandishi wa habari wanatumia muda huo kupata chochote, watatangaza huku, wapo watakaopeleka matangazo. Kwa kuliona kwa mtazamo huo kiuchumi, ndio maana kama mkoa tunaling'ang'ania kwamba tufanye juu chini, mawazo yenu ya kikao. Nashukuru sana kwa jinsi mlivyojadili, basi mkoa utatekeleza katika hilo. Asanteni sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.